Pepeta unampoza Stella. Pepeta unampoza.
Tena kijinga cha moto.
Tena wewe usilazimishishe kufanya vitu vya ajabu.
Nikulazimisheni kama kweli wewe mwanaume.
Ngoja usilazimishishe kufanya.
Wewe utanifanya nini?
Unasemaje?
Utanifanya nini?
Wewe Pepeta.
Utanifanya nini? Wewe utanifanya nini?
Pepeta.
Wewe utanifanya nini?
Pepeta.
Usimwache.
Pepeta. Pepeta.
Wifi jamani, jamani shemeji Kikoti.
Pepeta. Pepeta. Unang'ata, unang'ata. Pepeta unang'ata, unavizia, si ndio? Unanivizia unang'ata. Pepeta unang'ata. Ah, Pepeta.
Nakuomba wifi.
Pepeta, wewe unavizia unang'ata, si ndio?
Kikoti hiyo trailer.
Eh?
Shemeji Kikoti jamani,
Hiyo trailer tu. Hiyo trailer.
Unang'ata.
peta shetani.
Wewe. Tena afadhali kaka Nondo amekuja.
Wewe Kikoti. Kikoti.
Ananivizia.
Unafanya kitu gani?
Ananivizia.
Wewe Pepeta.
Wewe Pepeta pa mimi, Pepeta nitakuonyesha action Pepeta.
Hebu tulia wewe. Hebu simama.
Pepeta nitakuonyesha action mimi huyu.
Simama, hebu tulia. Tulia, kuwa na adabu wewe. Mimi kakako. Kuwa na adabu.
Ananivizia. Ananivizia.
Mnachofanya ni kitu gani sasa?
Ananivizilishisha.
Eh? Huu ni uchulo, ni kitu gani? Mnapigana kwa sababu ya kitu gani?
Anamponza shemeji Stella.
Haya ndio maisha ambayo mnaishi Kikoti. Mimi ni kaka yako. Mnachopigania hapa ni kitu gani? Kwa nini mnatia aibu mbele za watu? Watu waelewe vipi?
Dada Pepeta.
Eh? Kafanya nini?
Ana ujinga wake mwenyewe anaufanya. Hebu muulize.
Huo ujinga ndio mnavyoishi kila siku Pepeta.
Dada Pepeta, Dada Pepeta ndo kaleta yote haya.
Eh? Kafanya nini?
Na mimi nakwambia kabisa ulioning'ata mimi nitaweka mavi ya kuku hapa uoze meno.
Hebu wewe tulia, tulia.
Namwambia.
Nimesema uko na kaka yako hapa. Wajinga wakubwa nyie. Ni juzi tu hapa ndo amefariki mwenye nyumba ambaye ni mdogo wangu mimi. Mmeanza kugombania mali za nyumba.
Sikiliza nikwambie kaka hizi. Huyu mwanamke ndio atakuwa mchonganishi kawachonganisha huyu mnafiki mkubwa wewe kibwengo wewe.
Na wewe kelele. Kawagombanisha kitu gani? Wewe tulikuwa wote tuko kule, umetoka kunipokea sasa hivi.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Kama sio umbea ni kitu gani? Chukua begi peleka ndani. Alafu na wewe. Mimi ndo msimamizi wa mirathi pekee niliyechaguliwa katika hii familia. Mtanisikiliza mimi kila ninachozungumza. Na mimi ndo nimeachiwa majukumu ya hii nyumba. Mtu yoyote atakayeleta mapembe atakwenda anapotaka mwenyewe. Mnanisikia? Wewe Kikoti unanisikia?
Mimi kusikia kaka.
Pepeta unanisikia?
Ndio kaka.
Wewe Mbasa unanisikia? Mdogo wangu.
Ndio.
Shemeji.
Shemeji.
Nisikilize mimi. Haya, kaendeleeni na kazi. Wewe tulia.
Usilie sasa.
Unajua wewe ndo mtoto wa kiume hapa ambao ulikuwa umebakia hapa. Mimi nipo kijijini japo ni msimamizi wa mirathi, lakini nakutegemea wewe ambaye ulikuwa hapa unaishi na dada zako.
Ndio.
Lakini cha kushangaza, naingia nakuta unapigana na dada yako.
Dada Pepeta anakera sana kaka, yani
Acha nizungumze. Hiyo nidhamu ndo ambayo siipendi mimi. Wewe unatakiwa kuishi na wadada zako kama inavyotakiwa. Sio unapigana nao. Haya sasa unapigana naye, umempiga labda. Kama hujampiga amekupiga mbele za watu, si aibu?
mimi unipiga ile hawezi sema kanisheni vizia kaning'ata. Na hichi ni kesi kubwa nyingine, yani brother mimi nachokuomba kitu kimoja, bora mwambie kabisa, aache kabisa kunizoea. Nakwambia kabisa brother.
Sasa nisikilize mimi. Atakayeleta mgogoro wote ndani ya hii nyumba, kijijini huko. Akalime mahindi, miogo na kila kitu. Sitaki habari za kijinga jinga hivi.